Mambo sita ambayo unafaa kuyajali katika maisha yako. Na kabla sijaanza kukupatia mambo hayo sita, kama wewe ni mgeni katika channel hii, na kusihi basi uweze kusubscribe, kulike na hata kucomment, vile vile usisahau kushare. Pia gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kuweza kupata video zangu mpya. Na kwa wale ambao tayari tusha subscribe, asante sana, na nakusihi pia uendelee kuwa nami kwa sababu mengi mazuri yanakumbuka. Video zangu mpya huwa zinakujia Jumatatu saa 10 na Ijumaa saa 10. Ni mambo gani sita hayo ambayo unatakikana uweze kuyajali katika maisha yako? Jambo la kwanza, unapokuwa katika hali ya upweke, yani uko pahali peke yako, chunga sana ama jali sana kile unachokifikiria. Unaweza ukafikiria mpaka ukapitiliza, ukatoa maamuzi ambayo kwa kweli ya ukaja ukajutia labda, ama yale maamuzi ama zile fikra zikakupeleka ukatoa uamuzi ambao kwa kweli watu wengine labda wakaanza kujiuliza kwani ilikuwaje. Jambo la pili, unapokuwa na marafiki zako, labda mmekutana kwa jambo lolote lile, jali ulimi wako, uchunge sana ulimi wako, usije ukatoa maneno ambayo kwa kweli yatakufanya wewe uanze kujiuliza ni mimi niloongea ama ni nani. Kwa sababu gani? Pale marafiki kuna wale ambao wataweza labda kubeba yale maneno utakaongea, na yatakapokurudia yatakurudia tofauti na vile ulivyoongea. Kwa hivyo chunga unachokiongea unapokuwa na marafiki zako, sije maneno yakakurudia tofauti na vile ulivyoongea. Jambo la tatu ni hapa, unapokuwa na hasira ama unapokasirishwa, jali sana hasira zako ama chunga hasira zako, kwa sababu hasira kama tunavyojua wahenga walisema kwamba hasira hasara. Kwa hivyo hakikisha unazimudu hasira zako zisikupeleke pabaya. Kabla sijaendelea kukupatia hayo mambo matatu yaliyobaki ambayo ni muhimu sana kuyajali katika maisha yako, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare. Vile vile gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya. Jambo la nne ni pale unapokuwa katika mahala pa watu wengi ama kwenye halaiki ya watu, na kusihi pia uweze kuchunga hisia zako, manake pale lolote linaweza kutokea na ukajipata umefanya jambo ambalo kwa kweli hukutarajia kulifanya. La tano ni pale unapokuwa na shida ama unapopatwa na matatizo, pia na kusihi uweze kujali ama kuchunga hisia zako bado. Kwa sababu gani? Shida zinaweza zikamfanya mtu akafanya lolote lile, ili mradi tu labda anatafuta suluhu ama anataka limuondokee. Kwa hivyo jali sana hisia, usije ukajutia baadaye. La sita na la mwisho ni hapa unapoanza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu. Yaani inamaanisha kwamba unaanza kuona kwamba kama ni biashara inafufuka, kama ni kazi umepata ulikuwa hauna, yaani mpaka watu wanaanza kuona hivi sasa mwenzetu si mwenzetu tena. Kisa na maana umeanza kuona mafanikio katika maisha ama baraka zake Maulana zimeanza kukujia. Chunga sana, usiwe na kibri, usiwe na dharau, usiwe na kejeli, yaani wacha majigambo, kwa sababu yule yule alokupa ndio anaweza kukichukua. Asante sana kwa kutazama video hii. Kumbuka video zangu mpya huwa zinakujia mara mbili kwa wiki, nayo ni Jumatatu na Ijumaa mwendo wa saa 10.